Kubwa leo nisipokuuliza nitaulizwa ni matokeo umeyaona, lakini ya mechi ya Simba na Yanga leo.
That's football. That's football. Na mdogo wangu, mpira una matokeo matatu: kufungwa, kudraw, eh? Kuna kufungwa, kuna kudraw na kuna ushindi. Kwa hiyo mpira ndivyo ulivyo, mpira una matokeo matatu. Lakini kwa game ya leo nimeiona Simba ina timu nzuri, niwaondoe hofu mashabiki wa Simba. Simba tuna timu nzuri sana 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 sana, na tulichokifanya leo tumefanya ihsani. Unajua katika maisha binadamu wanatakiwa uishi kwa ihsani na watu wanaokuzunguruka. Kwa sababu sisi ni kawaida yetu kuchukua ligi kuu, kuchukua FA na sasa hivi tupo kwenye Champion League. Kwa hiyo tayari tuna ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo tumefanya ihsani kwa wenzetu wa Yanga wachukue mbao ile na wakaweke mezani kwao, sebuleni kwao.
Mbao ukiona maana
Sile ngao ya jamii ile si mbao tu. Kwa hiyo tumewachia ndugu zetu leo mbao nao wakapambe kwenye makochi yao pale, maana kila siku kwenye makochi yao wana makombe ya mwaka 1990 huko. Kwa hiyo makochi yao pale na shelf zao zijapendeza. Kwa hiyo tumewachia mbao, lakini niwahakikishie ligi kuu hawapati.
wachezaji wenu mlijinadi sana mkasema timu iko vizuri, wamefeli wapi sasa?
Of course, no, tuna timu nzuri. Kufungwa sio kama timu hauna timu nzuri. Simba ina timu nzuri sana. Tuna wachezaji ni professional, wachezaji wa hali ya juu. Mimi nimeangalia mpira leo, nimesuuzwa sana hasa na kikosi chetu. Nimesuuzwa sana. Mwangalie kwanza Mahmoud Hussein kabadilika, Peter Banda ameingia amefukuza, Kanuti amefanya vitu yani unaona kabisa timu ina muunganiko. Kilichofanyika leo pale tulikuwa tunaonyesha uwezo. Ndio maana kwa wenzetu walikuwa wanapaki gari nyumba, sisi hatujapaki gari nyuma. Sisi tunakuja tunacheza. Na kwa bahati nzuri au mbaya nikwambie tu, mpira unatakiwa muda mwingine unakuwa na matokeo magumu sana ambayo yanaweza yakakushangaza. Kilichofanyika wamebahatisha na ndio hiko kimewatoa mwanga. Wewe mpira wao na mpira wetu, angalia ball position pale. Wanakuonyesha sisi tupo tumewaacha mbali sana. Kwa hiyo kwenye kushinda haijalishi, kwa sababu ilikuwa hamna namna, wamebahatisha, wamepata, na sisi tukaamua kuachia, tumewachia riziki kidogo nao wakatame na mbao. Lakini nisikufiche, Simba ina timu nzuri, Simba ina timu nzuri, kikosi kizuri, wachezaji wanajitoa. Nimependa mchezaji kuanzia namba 1 mpaka wa 11, wote wanajitoa. That's very nice. Na nikukumbushe tu tumecheza pungufu. Mchezaji wetu ametolewa na kadi nyekundu, sawa? Kwa hiyo ujue namba 6 tulikuwa hatuna mtu pale kati.
Okay. Na vipi hali ya uwanja? Tunahitaji takwimu za TFF ama unaona wapi palikuwa kidogo pame?
Uzuri mechi hii hapa sio mechi ya Yanga wala sio mechi ya Simba. Hii ni mechi ya TFF. Kwa hiyo ule ni uwezo wa TFF, promo yao imeishia pale. Lakini ingekuwa mechi ya Yanga au ya Simba usingeona vile. Ingekuwa mechi ya Yanga ya Simba hapa tungejaza uwanja. Kwa hiyo TFF wamejitahidi, lakini niwaambie next time TFF lazima wachague watu ambao wana convincing power kubwa ili kuweza kuamsha amsha na watu kuwashawishi kuja uwanjani, kwa sababu uwanja game kama ile kubwa watu wachache vile, it's not, yani sijapendezwa napo.
Sawa, maneno yatakuwa mengi hata kwa Manara ambaye ni msemaji wa Yanga, wewe unalipi kwake?
Nimwambie ndio sehemu yake ya kufurahia, kwa sababu hawezi kufurahia tena. Labda asubiri mapinduzi, kwa sababu ligi kuu tunachukua wenyewe, FA tunachukua wenyewe, na bado tutatamba na mechi za kimataifa sisi. Hakuna ambaye mtu atatuweza kutamba kama sisi kwenye mechi za kimataifa. Sisi ndio tunatamba, tunaenda kupiga ndani nje. Kwa hiyo nimwambie tu wakati wake kutamba, na hii asipotamba hapa hatatamba tena mpaka mapinduzi leo tena. Mwakani huko leo.
Lakini unampongeza umpongeza?
Kwa bado timu hawana timu Yanga, nisikufiche, nisiwe mnafiki, timu hawana. Unajua kuna magoli ya kushinda ya bahatisha ndurute. Wale wamebahatisha ndurute, timu hawana, wajipange watengeneze timu. Timu hawana kabisa. Wana mchezaji mmoja mmoja, which is not good kwa msimu huu wa ligi, kwa sababu ukitafuta timu kama Dodoma Jiji wako vizuri kuliko hata Yanga alivyoona leo. Wewe fuatilia mechi ya Dodoma Jiji utaona wanacheza sijui Jumatatu, wapo vizuri kuliko hata Yanga. Kwa hiyo nimwambie tu Manara wakati wake wa kutamba, kuvuavua shati, kufanya vifujo, ni yale yale, hakuna kipya, hakuna kipya, but that is football.